Reverend James Ombodo wa kanisa la PAG, nikiwa askofu wa kanisa la PAG chini ya Reverend Patrick Lianda ambaye ni askofu mkuu wa kanisa hili. Tunaelekea kwa uchaguzi ambao tunaenda 2022 na watu wamesimama kutafuta viti mbalimbali. Lakini sisi concern yetu kubwa sana ni kiti ya gavana ambayo ndio baba wa Vihiga. Hiyo ndio kiti ambacho sisi macho yetu tunatazama kama viongozi, na hiyo ndio kiti kikubwa kama ni gavana mkuu wetu wa Vihiga. Na tunaomba Mungu tunapoenda kwa uchaguzi, sisi maaskofu na viongozi tumeweka mikataba yetu pamoja na tumekubaliana kwamba wale watu ambao wanataka viti na wale ambao wamesimama kutaka viti tumewachunguza kila mmoja kwa mmoja kuona ni nani aliye the best kiongozi ambaye anaweza kusaidia kaunti yetu ya Vihiga. Tumeangalia sisi kama maaskofu, na hivi karibuni tunaenda kuwatangazia na kuambia wale ambao tumeamua kama viongozi ni nani tunaenda kuunga mkono, kwa sababu tunajua ukweli kwamba wakati juzi tumeongea tukizimezana kwa sababu ya kiongozi mmoja ambaye tulikubali alipotuita twende tumuombee, ambaye ni kiongozi Agoi, Mheshimiwa Agoi ambaye alituita twende tuombe pamoja naye, na tumechunguza mambo yake na mambo yake tumeshaweka tayari, na hivi karibuni tunaenda kumtembelea na kumuombea officially, kwa sababu tunahitaji tuwe na kiongozi ambaye anajali viongozi kama sisi, kiongozi ambaye anaweza shuka chini aje kuona makanisa, aje kuona sisi viongozi wadogo wadogo hati mashinani, anaweza kutufanyia maendeleo. Na hiyo nataka niseme hivi, maana watu wetu wanasema tunafanya tuungane ndio tushinde mtu mmoja. Kura huja na kura ni bahati nasibu. Hakuna haja kuambia mtu fulani niachie kiti kwa sababu nataka huenda mimi ndio nitapita, mimi ndio nitaangusha fulani. Unajua sisi sio Mungu. Mungu yuko anajua hata watu wasimame 100 na Mungu anaweza chukua yule ambao unaona hafai na ndiye anaweza kuja kuongoza. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa imani, maaskofu kutoka Bunyore, maaskofu kutoka Tiriki, maaskofu kutoka Vihiga sub-county na Sabatia sub-county, tumeagree na tumefikiana tunaenda kumtembelea kiongozi wetu Bwana Alfred Agoi, ambaye sisi wote tumeamini kwamba tukimweka mmoja mbele yetu atatusaidia na ataleta maendeleo katika kaunti hii yetu ya Vihiga. Wapendwa, tunapounga mtu mkono, hatumuungi mtu kwa sababu ametupea fedha wala ametununua wala ametufanyia kitu chochote. Sisi tunaunga mtu mkono kwa sababu tunahitaji chama chetu cha ANC kipate uongozi hapa kutoka kwa Mheshimiwa President ambaye tunatarajia. Kama tunataka Mheshimiwa President ambaye tunataka mwana wa Hana Mudavadi awe kiongozi, lazima tuwe na gavana hapa ambaye ni wa chama cha ANC.
Majina yangu ni mchungaji Reverend Johnston Amunavi, District Overseer wa Muholela. Tunapoangalia katika uchaguzi ambao unakuja, sisi kama maaskofu tunaangalia, tunaona ya kwamba Mungu atusaidie tunapojiandaa kwa uchaguzi, uwe uchaguzi wa amani, na hasa zaidi katika eneo ambalo ninatoka Vihiga County na Sabatia, tunaona ya kwamba hakika tumekosa mwelekeo kwa sababu ya kwamba viongozi ambao wako hasa zaidi kiti cha gavana, tunaona ya kwamba tumerudi nyuma sana, kwa sababu ukiangalia katika kaunti zingine zina maendeleo ya kutosha, hasa zaidi ukiangalia mabarabara, sokoni, unaangalia hata viwanja vya michezo, unaona ya kwamba wako na viwanja, lakini hapa kwetu kaunti yetu ya Vihiga tumerudi nyuma sana. Kwa hivyo maoni yangu ni ya kwamba tunaomba Mungu atusaidie tunapoenda kwa uchaguzi, tuchague governor ambaye ataleta maendeleo katika kaunti yetu ya Vihiga, na hasa zaidi kama sisi maaskofu tuliweza kukaa na tukaweka maoni yetu pamoja, tukaona ya kwamba Mheshimiwa Alfred Agoi yeye ndio tumeona ya kwamba anaweza Kuleta maendeleo katika kaunti yetu ya Vihiga, kwa sababu tumeanza kuona tu yeye hasa zaidi kwa shughuli zote, hata amepambana. Tumeona karibu tupate tufunguliwe university ambaye sasa itatusaidia hasa zaidi. One, watoto wetu watapata kazi, watoto wetu watapata masomo, na sisi hata wazee tutapata kazi na barabara zitatengenezwa. Kwa hiyo maombi yangu ni ya kwamba watu wa Vihiga na Sabatia, hebu tuangalie kiongozi ambaye atakuwa na maendeleo. Na mimi kwangu binafsi ninaona ya kwamba Mheshimiwa Alfred Agoi anaweza kuleta maendeleo katika kaunti yetu ya Vihiga. Hasa zaidi ninaomba wananchi wote, maana ninaona ya kwamba watu wengi wamesimama, lakini tunapochunguza ndani tunaona ya kwamba hawana kabisa maendeleo, tena hawana kitu ambacho wanasema ni kitu ambacho wanataka tu, wanajitakia wenyewe. Kwa hivyo sisi maskofu tuliweza kukaa tukakaa na Alfred, tukazungumza na yeye na tukasikiza ya kwamba twende tumuombee kirasmi, na tumekubaliana ya kwamba Mungu akipenda, akipata nafasi, tunataka twende tumuombee kirasmi na tuambie washiriki wetu wa PAG, hasa zaidi as a whole, kuanzia kule Bunyore na Sabatia na Vihiga, tuungane pamoja tuone ya kwamba tumepeleka Alfred Agoi atuongoze katika kaunti yetu ya Vihiga, maana tunajua ya kwamba huyo tu anaweza kutuletea maendeleo, tunaweza kuinuka kidogo, hasa zaidi katika maendeleo.